TZ, usisahau kusubscribe.
Nimesikia hii video hapa na nimeona hii screenshot hapa. Kuna vitu ambavyo vimenisikitisha sana. Hebu tusikize kidogo.
Msaada na wewe please. Saba hii jamani, sitaki kujihusisha na wewe, sitaki msaada na wewe please. Kakangu Nuruvazi, utanisamehe kukutaja hapa kwa sababu unanipigia kwenye live, unaniharibia kipindi changu. Please over please. Sitaki kusaidiwa na mwandamaji, sitaki kusaidiwa na mtu ambaye, yani sitaki. Jambo langu liacheni kama lilivyo. Kama lilivyo, watanisaidia mapolisi wenyewe. Sio polisi, sitaki. Maana nimeona timu waandamaji mmeanza kunitumia meseji muda mrefu kweli. Nimeongea mimi swala la simu, nimeongelea mimi, kwa nimeposti mimi, sihitaji msaada wa raia kama mimi. Hauna cheo chochote katika nchi hii, please usinipigie simu.
Naona kina Nuruvazi wanajua kila mtu ni muhaini. Wanajaribu kutaka kumtengenezea mazingira Pipi Tida. Yaani naona simu anampigia simu nyingi maskini dada wa watu. Yaani wanatamani kila mtu awe na lengo baya na serikali. Kila mtu aonekane kwamba anaipiga vita serikali. Hicho ndio kitu ambacho wanajaribu kukitengeneza. Muona screenshot hizo za simu ambazo anapiga. Sasa wameambiana wote maskini. Mtu kama ametoa malalamiko yake, labda amelalamika, hana shida na uhaini, hana shida labda kusema na vita na moja mbili tatu. Kuna haja gani ya kutaka kuanza kujiulizisha sijui wamekunyang'anya simu lini? Who is Nuruvazi? We ni nani? Utasaidia nini? Na mtu ashakwambia kwamba anahitaji issue yake amalizane na polisi mwenyewe. Anaiamini serikali yake. Kwa hiyo mambo yake ameamua anahitaji kuyamaliza wenyewe. Sasa hapo ndipo utajua kwamba kuna watu wana fitina na ubaya. Nataka kutumia njia hiyo kupandikiza ubaya wenu, njia hiyo kuanza kupitisha ajenda zenu. Sio kila mtu ana ndoto ya kugombana na serikali yake. Sio kila mtu ana ndoto ya kuishi nje ya Tanzania. Kuna vitu vingine kubalini viwapite. Yaani sio kila mtu anapokuwa ametoa kidogo malalamiko mnajivaa mnamfuata mnamuonesha eti upendo wa kinafiki ili mumpigishe shoti mwenzenu. Sasa hivi video zake maskini ndio mnatumika, yani mnazitumia sasa kuzisambazia sasa chuki, kuzionyesha kama moja mbili tatu, kama mpo naye, kama mmepanga mipango. Acheni hivyo. Na the good things nilifurahi sana kusikia kwenye live hapo kwamba wamewakataa live kwamba jamani, mambo ya mimi na serikali niacheni, nitamaliza nao mimi mwenyewe, hataki ushirikiano wa aina yoyote. Hii video imenifurahisha sana
Simu kwenye swala langu nimetaja serikali, serikali ndio mtanani unayo yenyewe. Ha? Wewe mnanipigia simu jamani, mnanipigia haya, mnataka kuniambiaje?
sana. Hebu tusikize kidogo.
Nianze sasa ni